Na jeuri hapo pana kubwa siri mtihani akutia. Nakamilisha dibaji na kuja kwenu majaji, mamkuzi na taraji, kwanza na wasalimia. Niliambiwa nyumbani nikienda shereheni, nimemkuta usoni kwanza kumsalimia. Kaka Mheshimiwa Gulamu, kwanza nikupe salamu, salamu alaikum, kwanza na kusalimia. Na wageni mbalimbali nyote mliowasili katika hii shughuli, nyote na wasalimia. Basi kama ni wazima japo kidogo mngesema mikono ingesimama nikapata kutambua. Natumai hamjambo mlokuja kwenye jambo, subirini kwa kitambo mengi mtasikia. Tuko katika shughuli hii kwa kweli, uzinduzi wa afya ya akili leo umekwenda sawa. Mmesema umeanzia shuleni, lakini nitakupeni hata hapa ukumbini shida imetokezea. Afya ya akili ukumbini leo nitakwambieni aliyeifanya nani na nani katahiniwa. Mheshimiwa mgeni, nisikize kwa makini, hapo kwako kitini hapo kumetulia. Kabla wewe kufika kuna mtu aliyekwa, ilikuwa twampika akili kumchambua, kaekwa mtu usoni tukampima yakini ana kiwango gani cha akili na uelewa. Tulikuwa tuna mashaka tukadhani atatetemeka labda ataogopa, lakini kaenda sawa. Naibu, hongera zako, tumepima kichwa chako na uelewa wako uko sawa sawa. Hili ni kama utani, msilitia akilini mkajalitia shuleni bakora nikachezea. Nilikuwa natania sababu mheshimiwa, maana mwenyewe wajua jinsi nilivyoendelea. Hongera mama kwa kuja, hongera kulipa haja na takizi haja rabia kupe fata. Sasa tuingie ndani kwenye lengo la kiini, kwanza tuwapongezeni hawatawataja. Pongezi zetu za dhati Lady Fatma Trust, wapigieni makofi kwa waliotutendea. Si sababu ya ubinadamu, lakini tunafahamu sisi wandugu wa damu tangu tulikotokea. Muna mengi kwa hakika mungekwenda kupeleka, lakini mukakumbuka iko wapi Zanzibar, mukakumbuka ndugu zenu, mukasamini na kwenu. Huo ni mchango wenu, tunawaombea dua. Ya Rabbi awasitiri, awape kila la kheri na kila linalo shari Rabbi atawaepushia. Ya Rabbi awape neema, Rabbi awape salama, kikisimama kiyama mufe mukishahadia. Awajalie jalali hasa kwenye lengo hili, mufe na shahada mbili kwa uwezo wa jalia. Sababu ni kwambieni, sasa naingia ndani, naanzia visiwani tuliko makusudia. Mheshimiwa Naibu Waziri, hili jambo nakiri limekuja wakati mzuri kwa kutokana na kuwa mukiangalia shuleni ufaulu uko chini, ila kwa kujalini sasa tutafanikiwa. Ufaulu kwa hakika sasa utaongezeka, sababu tuna hakika wanafunzi tutawajua shuleni, huyu ana shida gani, huyu ahitaji nini kwenda kuwasaidia. Maana ukitizama japokuwa wanasoma, sisi tunajua homa mtu anayeugua, lakini yalo kichwani yamo ndani ubongoni, shughuli kwetu mageni hatujaweza kuyajua. Leo tutachungua watoto, tutawajua na tiba watapatiwa, watakwenda sawa sawa. Kwa kweli kwa jambo hili natoa pongezi mara ya pili, na waombea Jalali, mmetenda sawa sawa. Lakini ambalo jema, jambo moja nalisema kwa waliopewa dhima hili kulisimamia jambo hili, kwa hakika ni jambo lenye baraka, fanyeni kama sadaka, Mungu ape fidia. Jambo hili kwa yakini naomba lichukueni na mlitie moyoni kama ibada. Sikia vyema, mtapolishika elimu mkapeleka, yataondoka mashaka nyumba mnazokaa. Lakini jengine tena ambalo nimeliona nimefurahika sana baada ya kusikia kwenye afya ya akili kuna watu wako mentali wamefika kwenye hili kuja kutushuhudia. Viongozi wa hospitali yenye afya ya akili, na hongereni kwa hili, kwa kutokana na kuwa kwa sababu tangu nyuma kabla Lady Fatma mlikuwa mnajituma mengi mmetufanyia.
Mmetusaidia sana, jitihada tumeona. Leo kaleta Rabana, heri ametushushia. Na kama ingelikuwa wazi jambo hili la kimapenzi lianza kwenye tangu mapinduzi, mengi asingetokezea. Tungelianza zamani toka miaka 60, wavuta bangi wahuni tusingewashuhudia. Wavuta bangi jamani, na mapanga kiunoni, hapa kwetu visiwani lazima wasingetokea, kwa sababu baadhi yao wana kasoro kichwa zao, na katika elimu lao hiyo pia yachangia. Basi ya Rabbi nasihe, ya Rabbi tuhukumie, ya Rabbi utushushie, utupe na manufaa, utupe kila neema, Rabbi utupe hatima, na kila atakayesoma aweze kufanikiwa. Kitu kimoja nirudi, nimepata ushahidi, ushahidi maridadi ambao umenivutia. Kiongozi kwa hakika ZU ulifika na hapa ukatamka ushahidi ukatoa, ukasema kwenu chuoni kulikuwa na watu kwa yakini walikuwa hamkani, lakini mkawajua, mkenda kuwasomesha na vichwa mkapasisha, leo mmefaulisha, hongera 100 kwa 100. Baba ukionekana kwa kweli mwembamba sana, kwa kazi hodari sana, mdudu unavutia. Hili ninalolisema nimeshalisema vyema, naona muda hakuna, honda nasubiriwa. Huenda mheshimiwa mgeni ana safari fulani, sasa nifike mwishoni kabla ya kufata. Jambo jingine la maana ambalo nitalisema baada ya hongera sana hapa lililobakia, kwanza nitaje majina sababu kichwani hamna, tusije tukakosana nikatamka vibaya. Hongera za kwanza jamani, nyote na kuombeni muliopo ukumbini, nyote mngezipokea. Pongezi za kwanza jamani za Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, Mungu atampa Samia. Rabbi ampe baraka, amuondoshe mashaka na kila analotaka la heri na manufaa. Pongezi za pili jamani kwa Hussein Ali Hassan, rais wa visiwani, nani asiyemjua? Kajenga za orofa skuli kwanza kwenye nia mbili, na nia yake awali kwanza nitawaambia kujenga ghorofa za skuli maana yake pia kurekebisha afya ya akili, ili ukenda skuli upate kwenda kutulia. Kumbe Mwinyi alijua kwamba atakuja, haya ndiyo akatuandaa na nyinyi mmesaidia. Mnaendana na Mwinyi, nawaambia hongereni, karibuni visiwani tunawapigia. Ingelikuwa yakini umekuja kabla chani, tungekwenda golini, golikipa ukakaa. Baada ya pongezi zake, pongezi nyingine niziweke nifanye na niondoke hapa namalizia. Na pongezi za fahari mpelekeni waziri, afanya kazi nzuri, mama Lila twamwambia. Pongezi za tatu ni zako wewe naibu, uzipokee, naomba uzichukue kwa hali na kwa furaha. Ya tatu ni watu hawa niliwakusudia, ambao nitawaambia majina tawatajia. Wa kwanza huyu fahamu ni mtu binadamu, Bwana Muktar Karimu, hongera tunakwambia. Hongera, hongera sana, la kusema mimi sina, namuachia Rabbana, atakulipa fidia, atakulipa Mwenyezi mema katika ardhi, Rabbi atakuhifadhi siku ya kuhesabiwa. Na Ali Nasiri na yeye makofi mumpigie, pongezi mumtolee kwa anayotufanyia. Na Mariam Hasani pongezi mpelekeni, makofi mpigieni, anakwenda sawa sawa. Lakini pia kipimo pongezi pia ziwemo kwa ofisi wa makamo wa kwanza na wa pili, pia ofisi hizi za rais za makamu wa rais, kwa pongezi binafsi nao tunawatolea. Walimu wakuu pia nyote mlohudhuria, kwanza na wasalimia, mikono mungeinua. Walimu hongereni, walimu na kupongezeni, kazi zenu kafanyeni, Mungu atawainua. Wengine walobakia majina nitawaambia, nataka kuambia mupate kuwatambua. Namwita mratibu uwanjani, Baba Dr. Selemani, karibu hapa uwanjani, karibu tunakwambia. Aga Khan Foundation, makofi wapigieni, wanafanya jambo kwa nao tunakwenda sawa. Sasa imefika kazi, nataka kuwaita pongezi ambao ndio vizazi tunavyovitegemea. Dada Fatuma Mode na yeye namuomba asogee, makofi mumpigie, tunakwenda sawa sawa. Na Bia Shahidi naye makofi mumpigie, tuko pamoja naye, mambo yanakwenda sawa. Mbana Mwinyi Umrati Selemani aje hapa uwanjani, makofi mpigieni, kuna kwenda sawa sawa. Abdalla Mohamed Musa, huyu ni kama kitasa kwenye timu namba 9 tunayemtegemea. Sasa hapa kuna jina, jina hili zuri sana, lakini kwenye kusema nitalitia madaha. Huyu nitamwita mama, sababu ya hili jina la mama limefanana, nataka kumwambia njoo mama Maimuna, karibu na kuita mama, mamangu Maimuna, mzazi ulionizaa. Wewe ni songa mama, Rabbi akupe salama, tukakutane kiama peponi kwake jalia. Haya nikitekeleza, jengine la kuendeleza, kuna mtu nimemviza mwisho nimemwachia. Usihamisi debe na yeye, naomba tusoge baba debe, tupigie tuzidi kuendelea. Piga ndege vituoni, piga debe mashuleni, mpaka barabarani, ili mambo yaende sawa. Kwa hapa nilipofika, namshukuru Rabuka kwa yale nilotamka na nilioongelea. Kama nimekukoseni na waomba samahani, maana mengine mageni sijapata yazoea. Mikono tuinueni, tumuombeni Manani, Allahu Mola yakini Rabbi atupe shufa. Rabbi Rabbana atina fil dunia hasana wa qina adhabana, Mola takabali dua. Wa adhabal kabri wa adhabal fakri warzuquna nadhiri wa jilahi taala. Waliokuja kwa gari ya Rabbi wape heri, zisiwafike kikiri wakiwa katika njia. Walokuja kwa miguu na usitowasahau, Rabbi wape nafuu wasije wakajikwaa. Waliomo majumboni, walio hospitalini na wagonjwa wa njiani, dua tunaombea. Wasafiri wa angani, wa ndege na baharini, twakuachia Manani salama kuwajalia. Ya Ilahi Mola Azizi, nchi yetu hifadhi na haraka za uchaguzi nchi ende sawa sawa. Baada hapa hakika dua ishamalizika, amina ni kuitika jina lililobakia. Jina langu kamilifu Kasimu bin Yusufu, kama kuna hitilafu naomba kusamehewa. Jina langu la utani pia nitakwambieni, waliokuwa wageni wapate kulitambua. Jina langu nalisema kwa marefu na mapana, japo kwa wengi sana jina hili mwalijua. Mimi sio yebo yebo na wala soko shibo, ndio Ziro Kasorobo na hapa.